Ukraine hoye! State Lodge hoye! Asante sana. Kwa majina naitwa the one and only man in Africa as well as opposition leader, and I'm a no-nonsense man. Mimi napenda wanawake lakini sipendi umama. Napenda watoto lakini sipendi utoto. Mimi nataka kuhakikishia watu wote hapa, I will give you all protection. Mtu wa opposition, mtu wa serikali, mkuje kwa hii bunge. Hata mmeona mwenzetu kutoka huko Mareli amekuwa daktari kutoka Kajiado. Huyo anaishi Mareli, ni jirani yangu, na amekuja ameongea maneno ya serikali, labda yeye amelamba kitu ya serikali, lakini sisi huku Bungoma hatujaona. Na nitaanza na hiyo maneno yenye alisema stadium. Stadium ni kama bibi mjane. Ruto alirudi kwa bibi mjane, hata Ruto anunue nyama akaranga aletee huyo bibi mjane, pata atalia mzee yake mwenye alikufa, mwenye ako kwa kaburi nje. So hiyo stadium ikiisha, hata wajenge stadium ya ghorofa ingine, sisi tunajua tu Wangamati. Wangamati ndiye alianzia hiyo mradi. Barabara ya kutoka Musikoma iende mpaka huko inaitwa Mwibali kwa Torof. Hiyo ikiisha, sisi tunajua Uhuru Kenyatta ndiye alianza hiyo barabara. Barabara ya kutoka Musikoma Junction ikienda mpaka Mungore ikiisha, si Ruto amemaliza, ni Uhuru Kenyatta. Barabara ya kutoka Misikhu ikienda Brigadier, wamekampenia hapa saa hii ni mwaka ya 15. Ikiisha tutakumbuka Uhuru Kenyatta. Na watu wenye walileta shida Kenya hii ni watu wawili. Wa kwanza anaitwa Uhuru Kenyatta, wa pili anaitwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Uhuru ndiye alientertain Kasongo, ndiye akaingia kwa uongozi. Kitu ya kwanza ndio unaona wakati Kasongo ana make mistake, anasingizia kwa serikali, anapigia mfano kwa serikali ya Uhuru. Serikali ya Uhuru ilifail. Kitu tu yenye ilifeva serikali ya Uhuru hawakuua watu. Na serikali hii kama hata ukuwa serikali mzuri, ulete maendeleo kwa watu, ufanye kila kitu yenye unataka, lakini kama kuna mauaji, hiyo si serikali. Sisi hatutaki president muongo, hatutaki president mwizi, na hatutaki president mwenye muuaji. So ni hiyo ndio quality yenye tunaenda kuchagua ili kiongozi. Mimi kitu ya kwanza nataka kusimama kwa hii jukwaa la mwananchi nikishukuru Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Leo nimevaa uniform ya DCP kwa kuonyesha ya kwamba mimi ni mgombeaji wa township ward. Lakini kuna kitu moja tu ndio itafanya nisimame na chama yako. Kama uzito yako utabeba uweke nyuma ya Edwin Watenya Sifuna, na kukuhakikishia hii township na Khalaba wote itakuwa ndani ya DCP. Hiyo ndio mkono tunaweza kurudishia kama Geoffrey Rigathi Gachagua. Na nataka kuwaambia viongozi wenye wamesimama upresident, haswa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, mumekuwa kwa serikali kwa miaka mingi. Wewe sasa ni mzuri, unataka serikali ya Ruto iende nyumbani, ni sawa. Lakini kwa hii muda yenu yenye mlikuwa mlipigania wananchi aje? Vijana wamekuja wamefungua njia. Sasa wewe kama utasimama ni wewe tu, kwa sababu najua utasimama useme ni wewe tu, isipokuwa wewe ati sasa hakuna president mwingine watakubali. Nataka nikutumie hii message Kalonzo Musyoka. Ukitaka kuona vile nchi huwa inachemuka, kuwa na hiyo msimamo, kwa sababu najua tu utasimama ni wewe. Lazima tukuulize, wakati William Ruto alikuwa shule alisoma Moses Masika Wetangula kwa history kama nominated MP. Ruto ametoka shule akaenda, sijui alienda university ama hakuenda, sijui. Sijaiona nini CV yake ya university. Labda alienda. Amekuja ametoka nyuma amekuwa president mbele yenu. Nyinyi bado mko kwa hiyo serikali. Sasa wenye mmeenda kwa muda kama hiyo, tunataka watu chap chap kama Ruto. Yaani unakuja tu ukifail tunakutoa tunaweka mwingine. Sasa hii mtu mwenye tuko na yeye ni Edwin Watenya Sifuna. Na hii.
Wakati yake. Na kama mtakataa hiyo msimamo, mimi nitapanga lineup. Lazima tuchukue Ndindi Nyoro akuwe deputy wa Edwin Sifuna na sisi tupige kura, kwa sababu tumeona lineup hiyo inasumbua huko juu, na sisi lazima tuseme ya kwamba hii serikali imetuumiza, serikali ya Ruto imetuumiza. Mtu mwenye anasimama akisema two term hapa, yeye amekula minawa ya Ruto. Lakini kama wewe hujakula minawa ya Ruto, unasema two term in which platform? Mimi kila siku nasemanga I don't have money to buy cowardice because I'm not coward. I will respect Ruto, but I will tell him the truth because the truth will set me free. So nataka niambiane maneno ni mawili kwa Ruto, apende ama asipende, is going home. Apende ama asipende, yaani whether he like it or not, is going home. Na hiyo ndio message nataka ifikie William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Mimi nataka niambiane watu yangu, kitu yenye imeua hizi magovernment ni vitu tatu. Kitu ya kwanza ni accountability, kitu ya pili transparent na public participation. Hizo ndio zimeua hii government, na ndio mimi ninasimama kama mjumbe ya township board. Nataka kwanza kushukuru MCA mwenye ako Makabechi, ako na heshima kwa maaspirant. Hiyo tu ndio inaweza fanya nikiangusha Mheshimiwa Jeremia nitaendelea kufanya na yeye kazi, kwa sababu yeye anaheshimu maaspirant na ashakubali ya kwamba mtoto yetu meya kuja pia wewe uongoze watu wa township. Tusikuwe na uchoyo kama mtu anatoka huko Tuti Maragaru. MCA wa Tuti Maragaru Joseph Nyongeza ni mchoyo hata kwa microphone. Huyo mtu hata ukienda kwake anaweza kupea maji ya kunywa. Anataka afinyilie aspirant wasijieleze kwa watu. Sasa mimi nataka kusema watu ya township, I will not promise you heaven. Mimi sina mbingu la kumpeleka, lakini nitasimama na vitu vitatu. Kitu ya kwanza, oversight. Ya pili, representation na legislation. Yaani lazima tutengeneze sheria zenye zitakava mtu ya bodaboda, mtu ya duka, mtu ya piki, ya nini ya gari, mtu ya lori. Saa hii vile tunaongea hivi, hatunako saa hii stage yenye wamenunua tu waweke lori sikuwa mahali pamoja. Saa hii watu ya lori wanahangaika sana, wametapakaa tu kama karatasi hizi za Uhuru Park. So nataka niambiane ya kwamba kwa hawa mapresident wenye walikuwa wote, mtu tu mwenye alikuwa president wa kwanza mwenye natambua ni President Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta hata kama hakuacha legacy ama ya maendeleo, lakini alikuwa anataka umoja. Alikuwa hata Pokomo na Oromo wenye wako Mombasa, which are a very minority, pia waongozi. Alitaka uongozi itembee. Tusisimame ati lazima akuwe mtu yetu. Edwin si wa Waluhya, Edwin ni wa Wakenya. Na akijua uongozi si ati ataleta maendeleo nini Bungoma, atapeleka maendeleo Kenya mzima. Na ndio unaona kabila mingi zinapigania hii kiti ya upresident, wakidhani ati wakichukua mtu yao hata atapeleka maendeleo kwao. Wacha nikwambie, mimi nasema saa hivi, juzi nilikuwa Iten, nikakuwa Moi's Bridge, nikakuwa Chukura, nikakuwa Maili 9, nimekuwa maendeleo, nimekuwa huko nini inaitwaje Nyaru, mahali penye iko baridi, jua inawaka, lakini ukishika kwa maji mikono inakanda. Watu wanasema one term. In fact hawatambui Ruto. Na unapata tu mtu mwenye amefunguka pongi hapa Bungoma, anapanuka mdomo, anasema ati two term. Amefunguka poroti ama sijui wanaitaka poroti ama wewe. Haya, so nataka kusema ya kwamba lasi mliona hapa mheshimiwa kutoka Shaya akakuja akakampeinia Edwin Watenya Sifuna, akaambia Wabukusu, Wabukusu inywe muli bana bakhulu, enywe muli bana wa Beli, kimilyango 18 Ke Baluya, Omubukusu niye omwana omukhulu, mala katongoyana. Niyo obona khuli nende omutu wenga Maragoli, Maragoli akhakanga, ako na umoja. Mbukusu angekuwa kama Maragoli, sisi wote tungekuwa pamoja. Na saa hii kama Maragoli amesimama, ameweka mkono kwa Edwin Watenya Sifuna, we Mbukusu mkali wenye unakuja hapa, unless ukue wewe ni lunatic. Lakini kama uko tu normal, uko na five common sense, saa hii tutumie akili, tusitumie akili ya shule, tutumie five common sense. Five common sense ya kwanza yenye tunatakana tutumie ni macho, ya pili ni mapua, ya tatu masikio, ya nne ni taste ya ulimi, ya tano na ya mwanamke inakuanga touch. So lazima tutumie hizo five common sense Mungu alitupea. Ndio unaona mtu hakuenda shule na ameandika watu, ameshinda wenye wameenda shule. Na si kupita mtihani mzuri, si kupita hata ya kwenda kusomea mwalimu wa CCT, lakini niko na akili ya kuongoza watu wangu wa township. Na nataka nianzie hapo. Ndio nasema sitakupea kura, sitakupea shilingi yoyote mtu ya township, na hutakuja nyumbani kwangu. Nashukuru kuna msichana yetu, nataka nimtume kwa Mheshimiwa Makali. Amesema Mheshimiwa Makali amefungua geti kwa boma, ati unaingia huko na unasema shida. Mimi ninaposimama hivi naelewa shida ya kila mtu hapa, kwa sababu kama hujapitia kwa maisha magumu, hiyo ndio kufungua mlango wasema ati wewe ni mzuri, ndio wakuambie shida. Mimi nikiingia kwa uongozi najua where I start. Na mimi hii kazi yenye naomba ya MCA ni kazi. Mimi naomba kazi, nipe kazi bure, na mimi nitumikie pesa yako ya serikali kukusaidia wewe na ukuwe empowered. We want opportunities. Watu yangu ya township, mtu yeyote mwenye ako na idea ya business. Kwanza kuna watu ya Sikata wameniambia wakitaka smokie na mayai lazima waende Kanduyi. Tengeneza sanduku la smokie, tengeneza mayai, enda Sikata. Sikata watakupromote na wewe ndio utakuwa kwanza. Hiyo ndio opportunities yenye mheshimiwa anaweza patia watu. We are not promising people heaven because we don't have heaven. That's why unaona mtu anakuja na manifesto ya miaka 5, akifaili anasema ati nilisema miaka 10. Wacha nikwambie Ruto, wacha nikwambie my friend, ulikuja na manifesto ya miaka 5 na umefail. Hakunako njia mbele tena ya kusema ati labda unaweza keti kirash ama uibe uingie hapo. Saa hii nani anakuambia kura ya Mkenya utaiba ukae hapo? Nafurahi kwa sababu there will be no clashes. Now Kenyans are united. Ruto namshukuru kwa sababu ameunganisha Wakenya. So Wakenya wako against mwizi mwenye ataiba kura. So nataka niambiane watu wenye wanasema ati sijui ati tunoe mapanga, ati sijui nini, hiyo ndio uoga Ruto anauzia watu. Mimi nilifanya kwa kampuni ya Ruto inaitwa Didman Construction Company. Inachemsha lami, inauza magari huko Eldoret na inahaisha mashini. Ndio mliona ilikuja hata ikafanya kazi mbovu kama hii. So mimi naelewa Ruto A up to Z. So wakati ninapokuambia ya kwamba Ruto anajua kuuzia watu uoga, hiyo ndio mnaona mapanga. Wewe kuja na panga, sisi hatutakuwa na panga, lakini ujue ya kwamba president wa hii Kenya Edwin Watenya Sifuna, kwa sababu sisi tunataka, wanatutishia ati wako na mapanga ndio sisi tunoe yetu, na Murkomen akuja atuweke ndani. Hatupepi, lakini kujeni tukutane, tutakuwa tu pair hands. Asanteni sana, niko na mengi ya kuongea, lakini nataka kushukuru all media fraternities wakiongozwa na Olubao, Jukwaa la Mwananchi, RTV, Kilia TV, Nalulingo TV and other media. Asante sana, tunamkaribisha and I make sure I will give you.